Well, mambo vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Na mambo ni mengi, lakini hili hapa ambalo nimekuja nalo ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia zaidi Mama Dangote. Hii familia bana inazidi kupata pigo, yani kidogo anayumbishwa kiafya, licha ya kwamba Zarina Hassan alikuwa Bongo, lakini ndani ya mwezi huu pia kuna majanga yameibuka ndani ya hii familia. Yani ni kwamba unajua vile, sijui ni hali ya hewa, sijui ni vipi, lakini ndio hivyo bana, ni kitu ambacho kimeshangaza wengi, hasa pale unapofikiria kwamba siku za hivi karibuni tu tulipata kumuona Esma Platnumz yuko hospitali hoi anaumwa, anawekewa drip la damu. Sasa hivi Mama Dangote naye ameposti picha, yuko kitandani, yuko na nanilia na kanyula, I mean yuko na kama na bandage inaelekea naye, kama sio drip basi kuna sindano ambazo zilipita kwenye mshipa. Sasa tumekuwa tunajiuliza kwamba hii familia imekumbwa na kitu gani? Mbona akipona huyu anakuja anaumwa huyu? Anyway, ukitaka kujua hayo mambo yamekuwaje na je kinachomsumbua mama yake na Diamond ni kitu gani, na je familia imezungumzaje kuhusiana na hili, basi kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukujuza mawili matatu kuhusiana na haya mapigo ama hizi changamoto ambazo zinaikumba hii familia ya Diamond Platnumz. Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe right now, subscribe sasa. Unaweza kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia na usisahau kulike na kushare pia. Sasa bana, tunafahamu kwamba ujio wa Zari the Boss Lady katika hii familia umeleta furaha, lakini pale Zari alipoondoka tu tunaanza kuona majanga yameanza kutokea kwenye hii familia, kwa namna ya kwamba Esma ametoka kulazwa siku za hivi karibuni, lakini nafikiri sasa hivi Mungu amemsaidia anaendelea vizuri. Lakini leo hii pia tumepata kusikia Mama Dangote anaumwa. Watu wanajiuliza shida ni nini kwa Mama Diamond, itakuwa ni nini? Maana wao wenyewe kusema kweli hawezi kuweka wazi, kwa sababu imekuwa si jambo la kawaida sana kwenye familia Diamond, kwenye mambo ya kuumwa wayaweke wazi. Unakuta tu picha wameiposti ila hawazungumzi chochote, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui Esma alikuwa anasumbuliwa na kitu gani, japo wengine walizusha kwamba ametoa mimba ndio maana pale akawa anaongezewa damu, kwamba ilikuwa ni mimba kubwa, kwa hiyo damu nyingi sana ilimwagika, kwa hiyo pale anaongezewa damu. Sijajua kwa Mama Dangote watu baada ya kuona hii watazusha vitu gani, lakini mimi nahisi ni hali ya kawaida, kwa sababu kupitia Insta story ya Mama Dangote ameposti picha akiwa hospitali kama sikosei, huende ikawa ni hospitali ama ni nyumbani, lakini yuko na drip pia, yani yuko na drip nahisi ni hospitali. Na ukiangalia kabisa ni mkono wa Mama Dangote, kwa sababu kwenye mkono wa Mama Dangote kuna kile kidole cha pete na pete mbili, lakini kuna kidole kingine pia huwa anavaaga pete, na pale yuko na kanyula ambayo ni ya drip, then kwenye viimoji akaweka kimoji cha sindano na kimoji cha dawa kuonyesha hali ya kwamba anaumwa. Sasa hatujui, yule kule tuliona yuko na drip ya damu, huyu tunaona yuko na drip ambayo hapa anaongezewa maji, yani haya ni maji. Na mtu mpaka kwenda hospitali kufanyiwa vitu kama hivi, jua kwamba kabisa hali yake ya kiafya si nzuri. Sasa najua maswali mengi sana watu watajiuliza, je, Mama Dangote anaumwa nini? Lakini mbona watu wengine wapo kimya? Unajua imezoeleka kitu chochote kikitokea basi wanafamilia wote wana participate au wanafamilia wote wanaungana, lakini tumeona kwa Esma unajua hata Mama Dangote hakuposti kitu chochote kuhusiana na kuumwa kwa Esma. Yaani ni yeye mwenyewe ndo alikuwa anapost kwenye Insta story yake akiwa hospitali, tunaona huku mapicha picha, lakini mtu yoyote wa familia hii hakuzungumza chochote kuhusiana na ugonjwa wa Esma, mpaka watu wakawa wanajiuliza, he, huyu ametelekezwa, ametengwa ama ni vipi? Mbona hatujaona hata mama yake kwenda hospitali? Mbona hatujamuona Uncle Shanti? Mbona hatujamuona Diamond? Mbona familia ipo kimya alafu Esma anasema anaumwa na yuko serious kiasi hiki? Lakini kwa Mama Dangote pia inawezekana wakakaa kimya kwa sababu ni vitu vya kawaida, afu ukizingatia hii sasa hivi inaelekea ni huu upepo wa hali ya hewa, kwa sababu huwezi ukatembelea nyumba yoyote, familia yote ukakosa hata mtu mmoja ambaye anaumwa, wawili ama watatu. Yaani kuna hali fulani hivi ya mlipuko wa magonjwa ambayo upo sasa hivi, kama sio mafua basi vifua, homa za mara kwa mara, yani watu zinakuwa zinawakuta kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu familia ya Diamond tayari imeshauguza watu wawili. Hatuwezi kujua kadri siku Zidi kwenda na hatuombei mabaya, ila ndo hivyo bana. Mama Dangote ameposti picha akiwa anaumwa, lakini nikukumbushe tu kuna ile siku ambayo Diamond Platnumz alifanya interview pale Wasafi Media na akazungumza kwa habari ya ugonjwa wa mama yake alioumwa miaka 2012 kama sio 2013. Alipata stroke kidogo, yani mwili wake kidogo ulipooza, na Diamond anasema alipata shida sana kipindi kile katika kuhakikisha afya ya mamake inakaa sawa. Kwa vyovyote vile mpaka sasa hivi sidhani kama Diamond anapenda kumuona mamake akiwa kwenye hali hii I mean. Na sasa hivi tunaona kabisa Diamond yuko busy na Koffi Olomide, kwa sababu tunaona kabisa Diamond ametembelewa na ugeni huo na kila mara tunamuona yuko naye, kuna kibao ambacho anatarajia kukishusha hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye masuala kama haya mama kuumwa, inaelekea anafahamu sawa, lakini unajua yuko busy na mambo mengi. Kwa hiyo sio lazima tuone kwamba anamjali mamake, si kila wao wenyewe wanajuana, huenda anawasiliana naye mara kwa mara, kwa sababu kama alipata naye shida miaka hiyo na akasema ni kitu ambacho hawezi kusahau, huenda anajali zaidi afya ya mamake kuliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivi bana, nimekutana na hili jambo kwenye Insta story ya Mama Dangote, ila mume kama mume ambaye ni Uncle Shamte hajazungumza chochote. Sasa sijajua, huenda ni kawaida tu, yani haumwi sana. Laiti kama ingekuwa anaumwa sana basi tungepata kuona kila kona sasa hivi kwamba Mama Dangote amelazwa, Mama Dangote nini, lakini tunaona kabisa hata yeye mwenyewe amepata uwezo wa kuposti kwenye Insta story yake. Basi ni hali ya kawaida tu, huenda ni nguvu ana ama ni vipi, ndio maana anaongezewa maji. Lakini ndo hivyo bana, Esma ametoka kuumwa hivi karibuni. Sasa hivi tunamuona Mama Dangote naye anaposti picha akiwa hospitali. Maswali mengi kwa mashabiki kwamba Mama Dangote atakuwa anaumwa nini, au ndo vile kumisi wajukuu zake kuondoka tu anahisi upweke mpaka unamletea homa. Kwa sababu kama umegundua siku ile ambayo Mama Dangote na familia yake walikuwa wanawasindikiza Zari Airport, ulikuwa ukimwangalia tu hayuko kwenye hali nzuri, alafu alikuwa amevaa koti akionyesha ni hali fulani hivi anahisi baridi, huenda afya yake pia hairuhusu kupigwa na baridi. Unajua kuna zile afya nyingine hali ya hewa ikiwa mbaya tu basi na wao pia wanakuwa hawana raha. Yaani kila muda utakuta na soksi, manguo ya kujistiri na baridi na makoti nini, tofauti na wengine. Hata kama kukiwa na baridi na hali ya hewa ikiwa mbaya ya mvua, hata kama asipovaa koti haimuathiri. Lakini siku ile tulikuwa tunamuona Mama Dangote ipo na koti, mpaka mimi nikawa najiuliza Mama Dangote hivi anaumwa ama ni vipi? Huenda hii hali ya hewa pia huwa inamsumbua kwake, huenda labda matatizo ya kifua ama na matatizo fulani ambayo yana sheria hazimruhusu kukaa sehemu ya baridi labda. Kwa hiyo huenda anasumbuliwa labda kutokana na hii hali ya hewa ilivyo sasa hivi. Tunaona kabisa ni hali ya mvua, jua ni la nadra sana, upepo kwa sana. Yani ni kwamba kuna ile hali fulani hivi ambayo kama mtu afya yako ni mgogoro, basi huu mwezi si rafiki sana kwako, na ndio maana watu wengi wanaumwa vifua, mafua, nini, vifua vinabana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua, labda Mama Dangote anasumbuliwa na kifua ama mafua kutokana na hali ya hewa, lakini labda ni magonjwa mengine, huenda ni malaria, typhoid, UTI, we never know. Lakini ndo hiko ambacho amepata kukiposti Mama Dangote, na mimi nimeona nikusogezee ili ujue kwamba hata kama, na nimeona vile vile Mama Dangote siku ya jana ameposti picha nyingi sana za TBT, mpaka najiuliza amezimisi nywele zake ama ni vipi? Tunajua sasa hivi Mama Dangote amekata nywele. Sasa miongoni mwa picha nyingi sana ambazo ameziposti siku ya jana, alikuwa anaonyesha zile nywele zake zilivyokuwa ndefu. Unajua alivyokata, watu wengi sana alimuuliza Mama Dangote, hivi wewe ni vipi? Mbona umekata nywele ndefu kiasi kile? Watu wengi sana wakajiuliza maswali, lakini mpaka sasa hivi wamemzoea Mama Dangote kumuona na upara ama kumuona vile anachana nywele tu kawaida na wala hana nywele ndefu. Sasa jana aliposti picha hiyo akiwa hapo hospitali na hiyo drip, lakini pia aliposti picha nyingi sana za throwback akionyesha nywele zake. Sasa sijui amezimisi ama ni vipi. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi hali ya Mama Dangote iko vipi, lakini Esma kwa upande wake yeye naona amepona. Anyway, ngoja tusikilizie anaweza kuzungumza nini kuhusiana na afya yake, lakini hilo ndo nimeona ni vyema nikushirikishe ili uweze kujua kwamba mama yetu wa taifa yuko katika hali ambayo si nzuri, afya yake si nzuri, hivyo tuzidi kumwombea ili aweze kurecover. Kwa wale ambao wanapenda kumuona akiwa mzima, unafahamu vile kuna watu wengine hawapendi maendeleo ya watu, hivyo kuumwa kwao kwake Mama Dangote wengine ni furaha kwao. Anyway, mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.